Asante sana ndugu yangu.
Ubingwa raha bana.
Sana.
Naona tabasamu leo limeshamiri mara ya 30, inawapa changamoto kuendelea kuchukua mara ya tatu mfululizo.
Sana ndugu yangu. Hii inatupa changamoto na inatupa deni, lakini kikubwa nachoamini ni kuweza kufanya maandalizi mazuri katika msimu husika, na ndio maana tunaweza kutetea ubingwa wetu.
Timu kubwa zinatajwa kupora baadhi ya wachezaji wenu. Kama wachezaji nyinyi mnapata pressure kwamba tutapungukiwa watu muhimu kwenye timu?
Hapana, mimi nachoamini anaweza akatoka mtu lakini pia akaja mtu mwingine pia na akafanya vizuri. Ukiangalia katika misimu mitatu yote kuna wachezaji walikuwepo, wengine hawapo katika msimu huu, lakini tumeweza kufanya vizuri. Kwa mimi nachoamini ni maandalizi mazuri na viongozi wetu kufanya choice nzuri ya wachezaji, ndio timu inakuwa inabaki vile vile.
Ukiachana na Yanga katika position unaocheza, mchezaji gani mwingine wa timu nyingine yoyote anakukosha kwenye ligi kuu?
Kelvin Yondani. Yeah.
Kwa nini Yondani?
Naona ni mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu, lakini ukiangalia performance yake katika mpaka sasa hivi, ukiangalia performance yake bado iko bora. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado anaendelea kufanya vizuri na anastahili kupewa sifa zake.
Sawa.
Asante.
Mshambuliaji gani huwa analeta shida sana kwako?
Washambuliaji wote naamini ni wazuri, lakini kikubwa ni mimi kuweza kujipanga vizuri katika huo mchezo unaokuja ili kuweza kupambana naye na kuweza kufanya vizuri.
Nishawahi kusikia kwamba kuna mshambuliaji sio kwamba unamuogopa ila upendi kucheza naye kulingana na aina yake ya uchezaji wake. Anwar Jabir, na ukweli ile?
Na hapana, sijawahi kusema hizo kauli. Hapana.
Kwamba anatumia nguvu nini?
Hamna, mastrika wote wanafanya vizuri, wana perform vizuri. Kwa hiyo ni mimi tu kuweza kujiandaa nao na kuweza kuwashindana nao.
Changamoto kubwa ambayo huwezi kuisahau katika msimu huu ilikuwa nini?
Changamoto kubwa nadhani kuna wakati ilifikia mechi zilikuwa zipo karibu karibu, na ukiangalia tulikuwa na michezo mingi pia ya kimataifa, kwa hiyo ilikuwa inatuia vigumu kwa sababu unakuta wachezaji tumechoka, lakini kutokana pia tunahitaji matokeo mazuri katika mchezo, inabidi tu tujiandae na kupambana katika huo mchezo.
Dickson, ikikupendeza hebu tuambie sakata la namba 2 katika timu ya taifa limekaaje? Watu wanakumisi kwenye timu ya taifa, lakini kuna shida ya wanasema ukichezeshwa namba 2 wewe hupendezwi nayo, ukifikia hatua umekuwa dropped kwenye timu ya taifa. Hili limekaaje?
Mimi nadhani ipo siku na nitaweza kuliongea hili, lakini kwa sasa ngoja tusubiri kwanza, kwa sababu tusherehekee ubingwa kwanza.
Tukutegemee tena kwenye timu ya taifa?
Naamini hilo, inshallah nitarudi katika timu ya taifa.
Jobu, unacheza na Aziz Ki lakini uliwahi kucheza na Faisal Salum. Wanashindana pale katika kuwania kiatu cha dhahabu. Mkikaa dressing room, Azizi anawaambia nini? Mumpasie sana au anawaambia nini kwa
Hapana, hapana. Azizi kwanza ni mtu ambaye anaamini kwamba ikishinda timu basi kila mtu ameshinda. Na ni mtu ambaye anakwambia yeye ashinda nini ufungaji bora, lakini inapotokea nafasi basi anafunga. Ya, kwa hiyo lakini ni mtu ambaye sio kwamba amekaa tu amefocus kwamba lazima nichukue kiatu. Hapana, mchezaji ambaye anahitaji kwanza ushindi wa timu alafu yeye baadaye.
Hawa ni wachezaji wote ambao unawafahamu, sio kwa kuwaona tu umecheza nao timu moja. Mmoja unacheza naye timu ya taifa, mwingine unacheza naye sasa hivi klabu na unacheza naye klabu. Ukitabiri unaona nani atachukua kiatu?
Mimi nachoamini kila mchezaji anastahili, lakini yule atakayepata nafasi na akaweza kuzitumia katika mchezo wao ambao umebaki mbeleni basi ataweza kuchukua kiatu. Kwa hiyo lakini kwa upande wangu naona kila mtu anastahili kati yao.
Wakati mechi inaendelea, washabiki wa Yanga walikuwa wanafuatilia mechi ya upande wa pili kwa maana ya Azam FC. Wanatamani kumwona Aziz Ki akichukua kiatu. Alivyofunga goli la kumfikia Faisal wakawa sawa magoli 18 kwa 18, walishangilia sana. Ndani mlikuwa mnajua matokeo ya nje?
Hapana, sisi tulikuwa tufahamu chochote. Kikubwa sisi tulikuwa tunapambana na mchezo wetu kuweza kupata matokeo mazuri.
Ukitoa kuwa mchezaji, kapteni, wewe ni mdau wa soka. Nafasi ya pili kuna kivumbi pale, unakionaje kivumbi cha nafasi ya pili?
Hiyo iko ni kitu kizuri, inakuwa ni challenge katika ligi yetu. Kwa hiyo mimi naamini kwanza ukiangalia timu zote ziko vizuri. Kwa hiyo yoyote atakayefanya vizuri katika mchezo wake basi atachukua nafasi ya pili.
Ukitabiri je?
Mimi sio shehe haya shehe wangu.
Shukrani.